Ikiwa ni Januari 21 ya mwaka 2022, miaka 30 tangu kuanzishwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kesi nambari 16 ya mwaka 2021 inayomkabili Alfan Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Lingwenya na Freeman Mbowe imeendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Shahidi wa 11 ndiye alikuwa akiwasilisha ushahidi wake siku ya leo na alijitambulisha mbele ya mahakama kama askari polisi H4347 Goodluck. Akiwasilisha ushahidi mbele ya mahakama, Sergeant Goodluck amesema anakumbuka tarehe 4 Agasti mwaka 2020 akiwa kazini kituo cha Central Arusha. Majira ya jioni alipata maelekezo kutoka kwa Afande Mahita ya kuwa alihitajika kwa Afande RCO, yeye na mwenzie Corporal Francis. Anasema wakati huo Afande Kingai ndiye alikuwa RCO, na walipofika ofisini kwake aliwaambia kuna kazi wanatakiwa kuifanya, hivyo wajiandae. Shahidi na Corporal Francis walikwenda kituoni wakachukua silaha aina ya AK47 ikiwa ni majira ya saa 12 jioni walipokwenda kwa RCO, ambapo aliwaelekeza kwenda kituo cha Usa River wilayani Arumeru wakiongozwa na Afande Maita. Walipofika walimkuta OCCID Afande Jumanne akiwa nje ya kituo, akawakaribisha ofisini kwake, akawaambia Afande RCO amepata taarifa kuwepo kwa kikundi cha ugaidi ambacho kilijiandaa kufanya matukio sehemu mbalimbali, akiwaambia kikundi hicho kimepanga kudhuru viongozi akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Ole Sabaya. Pia kikundi hicho kilijipanga kufanya maandamano nchi nzima kikiratibiwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Afande Kingai aliwaeleza kikundi hicho pia kimejipanga kuchoma vituo vya mafuta, kukata miti na magogo kuweka barabarani ili kuzua taharuki kwa wananchi. Hivyo Kingai akawaambia kwa taarifa alizonazo kuna wahalifu wapo Moshi, kwa hiyo wanatakiwa kwenda kuwazuia. Baada ya kupata maelezo ya kuwakamata wahalifu, waliondoka kuelekea Moshi. Walipofika Central Moshi, Afande Kingai alikuwa amekwisha fanya mawasiliano, wakazunguka maeneo mbalimbali kuweza kuwakamata wahalifu hao, na kwa siku hiyo hawakufanikiwa kuwakamata. Kisha saa 5 walirejea kupumzika. Anasema anakumbuka Afande Kingai alikuwa anaelekea kupokea taarifa iliyofika saa 6, na Afande Kingai alipokea taarifa hiyo kuwa watu hao wameonekana Lau madukani. Akawaambia watuhumiwa wapo Lau madukani, mmoja amevalia tisheti ya Taifa Stars, mwingine tisheti ya maua ya rangi nyekundu na mwingine amevalia tisheti lenye maua na koti la kijani. Walipofika Rau madukani ili kuwakamata, Afande Kingai akawapa maelezo Afande Maita ashuke kwenye gari aende kuangalia eneo ambalo watuhumiwa wapo, na Mahita akashuka kwenda kufanya survey, na muda mfupi akarudi na kusema amewaona watu hao wakiwa grocery. Baada ya hapo Kingai aliwataka washuke kwenye gari na akawagawa pande mbili na kuelekea kwenye hiyo grocery. Na kabla ya kufika eneo la tukio, walimsikia Afande Maita akisema chini ya ulinzi. Tulipofika tulikuta watu wamekwisha wekwa chini ya ulinzi, alisema shahidi. Afande Jumanne aliwataka mashahidi na kuwaamuru mtuhumiwa wa kwanza Adam Kasekwa kupekuliwa, ambaye alimkuta na bastola kiunoni, akatoa risasi na kuzihesabu zilikuwa ni 3. Akaendelea kumpekua na kutoa kete za madawa ya kulevya 58 zilizokuwa kwenye mfuko wa suruali. Kesi hii itaendelea kusikilizwa siku ya tarehe 24 ambayo itakuwa ni Jumatatu saa 3 asubuhi.
Na mimi Kenneth Wakave nitakuwa mahakamani kukuletea update kutoka hapa KC Land Media.